Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena, mtazamaji wa BeaTV, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile taarifa motomoto ambazo zinazidi kujiri na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, sasa kwenye dirisha hili dogo la usajili, lakini pia yapi ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, habari ambazo zinazidi kushika kasi kwa hali ya juu kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, sasa kwenye dirisha hili dogo la usajili, kama tunavyo kwamba vilabu vyetu ndani ya Tanzania vinapambana kuhakikisha vinasajili wachezaji ambao ni wazuri, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora na wana kiwango kikubwa sana kwenye mpira wa miguu. Lakini pia nikusihi mtazamaji wetu wa BeaTV, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa, wewe ni mtu bora kabisa kuichagua BeaTV au kuichagua njia sahihi ya kupata habari ambazo zina ukweli ndani yake. Nikusihi kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe au nikusihi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu. Najua wengi mlikuwa mnafahamu au mnajua kwamba juu ya dili la Feisal kutua katika kikosi cha Mnyama Simba Sport Club kwenye dirisha hili logo la usajili au dirisha lijalo, yani dirisha la kiangazi la usajili. Lakini mambo ni kuambia tu kwamba Young Africans, mabingwa watetezi wa NBC Premier League, bado wapo bumper to bumper kwa Feisal Salum Feitoto Abdalla. Wameingilia kati juu ya swala zima kabisa au dili hili la Feisal kwenda kwenye kikosi cha Mnyama Simba Sport Club. Wengi walikuwa wakifahamu kwamba Feisal pengine anaweza kujiunga na kikosi cha Mnyama Simba kwenye dirisha hili dogo la usajili au dirisha la kiangazi, lakini nikwambie tu kwamba mambo yameenda ndivyo sivyo, mambo yameenda mlama. Young Africans ameamua kuingilia dili hili kutokana na kipengele ambacho kipo kwenye mkataba wa Feisal Salum Feitoto Abdalla kwenda katika klabu ya hapa hapa nchini Tanzania. Kipi ambacho kitaenda kutokea? Lakini pia Young Africans nao bado wana nia ya kumtaka tena Feisal Salum Feitoto Abdalla kutokana na kiwango chake bora sana ambacho amekuwa nacho, lakini mpaka hivi sasa hakuna mawasiliano rasmi juu ya uhamisho wa kiungo huyo wa Azam FC au kiungo huyo wa zamani wa Young Africans Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na nusu na kikosi cha Azam FC. Nikwambie tu kwamba taarifa za kuaminika kabisa zinaeleza kuwa namna pekee ya Feisal Salum Feitoto Abdalla kuondoka Azam FC ni kumaliza mkataba au kuuzwa kwa zaidi ya 18 kwa klabu ya hapa hapa nchini Tanzania, au sio? Zaidi ya 18 hapa hapa nchini Tanzania. Lakini pia klabu yake ya zamani Young Africans itapata asilimia zisizopungua asilimia 25 kutokana na mauzo hayo iwapo itapatikana klabu ya nje ya Tanzania, na Azam FC itapaswa kuilipa Young Africans 1 bilioni iwapo mchezaji huyo atauzwa ndani ya Tanzania au kawaida kwenda kwa mkopo ndani ya nchi. Lakini pia ni kweli tu kwamba Kaizer nao wanapambana kuhakikisha wanapata saini yake au wameulizia pia upatikanaji wake au upatikanaji wa kiungo huyo, lakini bado hawajapata jibu au hawajawasilisha ofa hiyo kutoka kwenye klabu ya kutoka kwenda kwenye klabu ya Azam FC. Young Africans ambao wenyewe wameingilia kati dili hilo kwamba kama ambapo kwenye kipengele cha mkataba wa Feisal Salum Feitoto Abdalla kinasema kwamba kama Feisal Salum Feitoto Abdalla atauzwa nje ya nchi au ndani ya nchi, basi Young Africans itabidi ilipwe zaidi ya 1 bilioni fedha za Tanzania, 1 bilioni ambayo Young Africans itaipata kutokana na kipengele ambacho kipo kwenye mkataba wa Feisal Salum Feitoto Abdalla, kutokana na mchezaji huyo kuwindwa na kikosi cha Mnyama Simba Sport Club kwenye dirisha hili dogo la usajili bila mafanikio, na ambapo Young Africans imeamua kuingilia kati kutokana na Simba kadi siku zinavyozidi kuenda anazidi kuforce, anaendelea kuforce kuhakikisha anapata saini yake kwenye dirisha hili dogo la usajili, lakini pia kwenye dirisha lijalo, dirisha kubwa la usajili. Young Africans ameamua kuingilia kati na kuambia Azam FC na kuwasanua Azam FC kwamba kuweni makini kama Feisal anahitajika na klabu yoyote, kumbukeni kwamba sisi lazima mtulipe 1 bilioni ambazo inabidi mziweke kwenye akaunti.
Ya Yanga Africans. Lakini nikwambia tu kwamba nao Young Africans bado wanamhitaji Feisal Salum Feitoto Abdalla. Engineer Hersi Said naye bado anamhitaji Feisal Salum Feitoto Abdalla kuhakikisha anatua kwenye klabu yake ya zamani ambayo imemlea na kumfanya awe bora na kumfanya awe imara kweli kweli, aweze kurejea katika kikosi cha wananchi Young Africans, licha ya mchezaji huyo kutokuonyesha nia ya kurudi tena Young Africans, lakini pia Young Africans, lakini pia na mashabiki nao bado wanamhitaji Feisal Salum Feitoto Abdalla kuhakikisha anarudi kwenye kikosi chao, kuhakikisha anarudi katika timu ambayo imeweza kumkuza na kumpa kiwango na kumuonyesha kiwango kikubwa sana ambacho amekuwa nacho Feisal, ambaye msimu jana amefanikiwa kufunga mabao 19 kwenye msimu wa 2023-24 akiwa mfungaji nambari 2 wa NBC Premier League, lakini pia akiwa mfungaji bora kwenye kikosi cha Azam FC. Simba wanapambana, lakini kama mambo yanaenda mrama hivi, Azam nao wanapambana kuhakikisha mchezaji huyu anabaki, lakini pia bila kuwasahau Kaizer nao ambaye inashiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini ikinolewa na kocha aliyekuwa kocha wake wa zamani, kocha Nasreddine Nabi, ambaye naye anapambana kuhakikisha anapata saini yake. 1 bilioni kwa timu ambayo itamhitaji Feisal Salum Feitoto Abdalla, inabidi bilioni hiyo au fedha hizo ziwekwe kwenye akaunti ya wananchi Young Africans. Kama Feisal atauzwa kwenda timu yoyote ndani na nje ya Tanzania, hasasa ndani ya nje ya Tanzania, Simba ndio ambao wamewekeza nguvu kubwa kweli kweli kuhakikisha wanapata saini yake. Lakini Young Africans nikwambie tu kwamba ameingilia kati juu ya swala hilo, kutokana nao bado wanahitaji au wanamhitaji mchezaji huyo aweze kurudi katika mitaa ya Jangwani, kutokana na wananchi bado wanamkumbuka kutokana na performance yake kubwa na kiwango chake kikubwa ambacho amekuwa nacho au amekuwa akikionyesha katika msimu jana, lakini pia msimu huu akifanikiwa kufunga mabao 19 kwenye kikosi cha Azam FC. Ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitaenda kutokea kwenye juu ya swala zima la mkataba wa Feisal Salum Feitoto Abdalla. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusihi ni kombe usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandishapo video zetu.